Illa Allah. Kila mmoja ashike tumbo lake. Naomba kila mmoja ashike tumbo lake. Shike tumbo lako. Naomba kila mmoja akae chini ashike tumbo lake.
Leo mashehe wanatoa pepo, mashehe wanaponya watu magonjwa kwa maji, kwa chumvi, kwa mafuta, kwa vitambaa, kwa dua za Kiarabu. Na wewe Mkristo unasema na mimi ninatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, na unatumia maji, unatumia chumvi, unatumia mafuta. Sasa nataka tujiulize, tunahitaji akili. Nataka tujiulize, niulize tu swali. Je, ni mwamini shehe au ni mwamini mchungaji? Hebu karibu tuendelee, alafu darasa linalofuata nitakuja nikufunulie siri za utendaji. Nafikiri nimeeleza sana Davista Media, Promova TV, Aresha TV, lakini pia Steven MajaliwaTV ambayo ndio TV yetu hii hapa.
Hebu weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako majina hapa. Weka namna hii. Weka namna hii. Weka namna hii. Weka namna hii. Fuata maelekezo, weka namna hii. Nataka tufunge majina yote haya. Choma choma. Kamata tumbo lako. Hebu weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako.
TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah.
Mimi kwa tumeonekana maji ya Fathul Jasad.
Haya ni maji.
Hapa mimi nimeonekana mwenye kutoa maji, kila mmoja anayesema kitu vyake.
Kwa hiyo haya maji haya yanatibu vitu vingi haya.
Yanatibu vitu vingi, na haya maji kila mmoja anayaita jina lake. Ila mimi mwenye maji naisema haya yanaitwa maji ya Fathul Jasad. Maana ya fathu ni nini? Ni ufungua, kufungua. Ndani ya maji haya kuna mchanganyiko wa zaidi ya maji 7. Na maji haya ni zaidi ya upako. Huo upako mnaosema sio mashaarifu, ni zaidi ya huo upako, kwa sababu maji haya ukianywa una tatizo unapona hapo kwa idhini ya Allah.
Yaani zaidi ya mafuta ya upako.
Na maji yangu haya ukiyatumia kwa nia, ndani ya maji haya kuna mchanganyiko wa maji 7, maji ya mvua, maji ya mande, maji ya Zamzam, yako. Hii rangi ya njano isikutishe, hii ni zaafarani iliandikiwa na maneno mazito, madua mazito mazito, lakini pia na mafuta ambayo ni mchanganyiko wa mafuta ya aina 7, zaituni iko mle, ndimu iko mle, mpaka mafuta ya alizeti ya kula yako mle. Tunakwambia kabisa ukweli. Na dawa zangu zote, dua zangu zote ukizitumia ni kwa ajili ya Allah, kwamba hii naitumia kuwa ni sababu, shekhe utapona. Na dawa zangu mimi hazitibu ila Allah atake. Sababu mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huduma yangu ya kuwapa watu maji, kuwapa watu mafuta ipo na wala sitoiacha, na popote mimi naweza kusema. Yeah.
Kwa wale ambao wanazungumza kwamba umejua sana Mwamposa kupitia hivi maji na mafuta.
Hapana, kwanza yeah.
Kwa wale ambao wanazungumza kwamba umejiunga sasa na Mwamposa kupitia hivi maji na mafuta.
Hapana, kwanza na mimi nimekuwa sina desturi ya kuwasemea watu, ya kuwasema watu hususani hawa wanaokuwa.
Mwisho wa Noa hapa ambapo zoezi hili linafanyika na watu kama hivyo ambavyo unawaona, kila mmoja akiwa kanyaga mafuta na anaenda upande wa pili kule. Sauti ambayo unaisikia ni sauti ya Alhabibi Mungia. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika maeneo haya ya Chaboko. Crew nzima ya Firdaus TV tuko hapa kukujuza kile ambacho kinafanyika katika maeneo haya, lakini walau kwa uchache tutaweza kuwasikia watu ambao wamekanyaga mafuta mara tu baada ya kumaliza mafuta, kile ambacho wao wameweza kukishuhudia. Salamu alaikum.
Tufahamu
Jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Juma Omari, nimetokea Chaboko.
Ni siku ya ngapi umefika hapa kwenye hili kongamano?
Ya 4.
Toka siku ya kwanza. Leo kuna zoezi hili la ukanyagaji wa mafuta. Labda upande
Kwamba maji ni tiba kubwa sana endapo lakini watu watayafatishia namna Mtume alivyofundisha namna ya kutumia maji. Simulizi ni kwambia haya maji ukiyachukua alafu ukayatiliania, ukayasomea visomo vya kubatilishwa uchawi, ukasomea visomo vya kubatilishia uchawi yale maji, alafu mtu akanywa na kupaka na kuoga, kwa uwezo wa Mungu ule ugonjwa unaondoka. Halikadhalika mafuta vile vile, mafuta yanapotumiwa katika njia sahihi ambayo ukayachanganya kwa mafundisho ya Mtume. Mtume kafundisha dawa, wala sikudanganye mtu.
Mtume kafundisha mafuta ya zaituni. Ikiwa mtoto wako usiku anasaga meno au mtoto wako analia sana anastuka, chukua yale mafuta ya zaituni, yasomee Ayatul Kursi, kisha yapulizie, alafu mpake mtoto wako, hatolia tena. Kwa hiyo mafuta ya zaituni ndio yaliyokuwa tiba kubwa sana kipindi cha Bwana Mtume Muhammad. Kuna mafuta ya zaituni, kuna habati sauda, dawa ambazo Mtume kazifundisha namna ya kutibia. Kwa hiyo mafuta kwenye Uislamu ni halali, wala sio haramu. Wala asitokee mtu akasema tiba ya mafuta ni haramu. Tiba ya mafuta ni halali.
Ukanyagaji wa mafuta siku ya leo, na imekuwa ni kawaida ya Dr. Sheikh Sharif Idaus Al-Kadri kwa ajili ya huduma hii ya ukanyagaji wa mafuta hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe hapa, na unavyoona hao ni wakina baba wanaendelea kukanyaga mafuta siku ya leo adhimu kabisa, na wanaenda kukanyaga mafuta kwa ajili ya dua za Dr. Sheikh Sharif Idaus Al-Kadri ambazo zinazofanyika hapa siku ya leo hii adhimu kabisa. Tutazungumza na
Naomba kina mama wachache waende pale kuwasaidia kina mama wengine. Huyo mwache hapo, mwache hapo hapo kama hawezi kwenda. Huyo mwache hapo hapo kama hawezi kwenda. Yule ana jini jabari. Yule bwana mnene ana jini jabari. Huyo mwenye t-shirt na suruali nyeusi ana jini jabari. Jabari kaa chini. Jini jabari kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini nitaongea na wewe, kaa chini. Kaa chini nitaongea na wewe, kaa chini. Safi, nimekuona, kaa chini. Tii mamlaka, kaa chini. Nataka niwaonyeshe watu nguvu yako, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa mara moja. Nataka nikupe kazi. Kaa chini, kaa chini, nitakupa kazi, kaa chini. Kaa chini jabari. Nitakupa kazi, kaa chini.
Na maalum ya kukanyaga mafuta ya upako kwa ajili ya ukombozi katika nyayo za wanadamu. Miguu ya mwanadamu ndio imebeba hatima. Miguu ya mwanadamu ndio imepako.
Ilikuwa ibada ya nini?
Hii ni ibada maalum ya kukanyaga mafuta ya upako kwa ajili ya ukombozi katika nyayo za wanadamu. Miguu ya mwanadamu ndio imebeba hatima, imebeba nguvu ya kumiliki na mafanikio. Kwa miguu ya mtu hata Mungu akamwambia Ibrahim, watoto wa
God told Abraham, of Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi ya juu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Tayari. Sema tayari.
Inua juu.
Lift it up.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, I thank you for the oil.
Ninayaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya sasa.
I set them apart for this work.
Nira yoyote kwenye mabega, kwenye shingo zikaharibiwe, mizigo kwenye mabega ikaondolewe, aina yote ya magonjwa ikaharibiwe.
All the yokes on the neck and the burden be removed.
Kwa upako huu natangaza uponyaji na miujiza na kuharibiwa kwa kazi za giza.
Every kind of disease ruined by this anointing. I declare healing and miracles and destruction.
Amen. Paka kwenye shingo yako, kwenye mabega yako, tangaza kila nira imeharibiwa, kila mzigo umeharibiwa. Vunja kila nira, vunja kila nira, haribu kila nira na ondoa kila mzigo katika maisha yako, mzigo wa magonjwa, mzigo wa aina yote ile. Vunja. Na kama kuna mahali panakusumbua, palikuwa panauma, paka, pokea uponyaji. Paka, pokea uponyaji. Paka, pokea uponyaji. Pokea muujiza. Pokea kufunguliwa.
Receive. Lose and disappear.
Kila majini, kila mizimu, achia, toweka.
Every demon, ghost, lose and disappear.
Achia mara moja.
Lose at once.
Achia mara moja.
Lose at once.
Achia mara moja.
Lose at once.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila pepo achia.
Every demon let go.
Kila majini achia.
Demons let go.
Kila mizimu achia.
Ghosts let go.
Kila ushirikina achia.
Every sorcery let go.
Achia mara moja.
Lose at once.
Achia mara moja.
Lose at once.
Wa Mungu popote pale unaposikia sauti hii, ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Steven MajaliwaTV kutokea Tanzania. Ninakupenda, ninawapenda wote. Nataka tujaribu kutafakari. Nafikiri nyinyi ambao mnafuatilia shuhuda Steven MajaliwaTV mnafahamu. Nataka tujue kutofautisha kati ya watumishi wa Mungu katika Kristo Yesu na watumishi wa Mungu katika imani ya Kiislamu na waganga wa kienyeji wanavyotenda kazi. Nataka sasa, mimi sina maneno mengi leo. Sina maneno mengi leo. Na sitaki kuwa na maneno mengi sana leo. Nisikilize. Umeona hapo nyuma kilichofanyika. Leo mashehe wanatoa pepo. Mashehe wanaponya watu magonjwa kwa maji, kwa chumvi, kwa mafuta, kwa vitambaa, kwa dua za Kiarabu. Na wewe Mkristo unasema na mimi ninatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Na unatumia maji, unatumia chumvi, unatumia mafuta. Sasa nataka tujiulize. Tunahitaji akili. Nataka tujiulize, niulize tu swali. Je, ni mwamini shehe au ni mwamini mchungaji? Hebu karibu tuendelee. Alafu darasa linalofuata nitakuja nikufunulie siri za utendaji. Nafikiri nimeeleza sana. Davista Media, Promova TV, Aresha TV, lakini pia Steven MajaliwaTV ambayo ndio TV yetu hii hapa. Usiache kusubscribe na kushare. Dunia imefika mbali sana. Na kionia kizazi hiki huruma sana. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo watakaokuja wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Hawa watu ni mbwa mwitu wakali sana. Nisikilize. Nimesema hawa manabii wanaojiita Wakristo kama Yesu alivyosema, watakuja makristo wa uongo. Nisikilize. Walioingia kwa siri, ambao ni uzao wa nyoka, uzao wa Lucifer, amekuja kupanda mbegu kwa watumishi wake, alafu wanafanya ishara na miujiza ya ajabu. Sijakataa miujiza. Miujiza kwa neno halali la Mungu inafanya kazi. Nenda pale, nenda hapo hapo tu, nenda hapo hapo Steven MajaliwaTV. Shuka huko chini, tafuta. Angalia mikutano tunayoifanya. Maombi na maombezi yanayofanyika. Hakuna maji, hakuna chumvi, hakuna mafuta, hakuna kitambaa. Sikiliza, itafika wakati nyie mtanyishwa maji ya upako pamoja na mikojo ya upako. Kuna binti amenaswa akasema Lucifer anawapa mikojo ya upako. Wanapeleka vyombo madumu kule kuzimu. Na mengine wanatengeneza waganga na wachawi, nimesema. Na tumetengeneza, nilikuwa Ustaz Rajab Maulidi Majaliwa. Sasa hivi Mungu akanipa neema nikaokoka, naitwa Steven Maulidi Majaliwa. Msikilize. Roho Mtakatifu ndio mwenye mamlaka. Kitabu cha Marko 15:16, 16, 15 mpaka 16 inasemaje? Inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ishara, maajabu, miujiza itafuatana na kila anayeamini. Kila anayeamini amepewa mamlaka ya kufanya miujiza, lakini miujiza sahihi, miujiza ya kweli, kwa njia ya Roho Mtakatifu, sio kwa njia ya maji na chumvi. Nimeelezea huko. Vitu hivi vinatengenezwa kuzimu, vinatengenezwa michanganyiko ya kichawi. Na ndio maana ukiangalia machupa yao, angalia mwenyewe machupa yao, manabii wote wanatumia machupa ya mafuta ya aina moja. Kwa nini usitumie mafuta ya alizeti? Kwa nini usitumie mafuta ya karanga, mafuta ya mise, mafuta ya nazi? Kwa nini mafuta hayo yamechanganywa kwa kichawi, ya msituni na yamechanganywa ndani yake? Bora ingekuwa mafuta tu ya msituni peke yake. Shida ni nguvu iliyoko nyuma ya hivyo vitu. Mungu akusaidie.
Naomba uendelee kuangalia darasa linalofuata, nitakufichulia siri nyingi sana. Hapa nimekuonesha mafuta yanavyofanya kazi. Angalia huyo shehe anavyofanya kazi. Umeona hapo nyuma, angalia na hapo mbele sasa. Angalia manabii wanachokifanya. Hakuna utofauti kati ya manabii na mashehe wanachokifanya. Lakini ukakaa katika Kristo, Biblia inasema ukikaa katika neno langu utaifahamu kweli. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, na hiyo kweli itaweka huru. Kizazi hiki mnahitaji kuifahamu kweli. Na ndio maana Mungu aliniambia, akaiambia dunia, maelfu ya watu wameangamia. Unapokanyaga hiyo madhabahu unaunganishwa kuzimu moja kwa moja, unapigwa chapa ya mnyama. Nimeombea watu wengi wametapika vitu, wanasema nilikuwa nimeacha kuomba, kiu ya maombi imekauka. Kwa sababu alitegemea maji yatamlinda, anamwaga tu maji ndani, anamwaga mafuta ndani, analala. Wengine wanapewa na kina kuhani Musa mawe ya upako. Anakupa jiwe la upako afu anakuambia ndio ulinzi wako. Kwa kila unapotembea ukae nalo mfukoni. Kwa hiyo ukisahau ulinzi umekwisha. Sikiliza. Kaa na Yesu, usikae na jiwe. Kaa na Roho Mtakatifu, usikae na jiwe. Maana ukishakunywa hivyo vitu vinakufyonza nguvu ya Roho Mtakatifu. Hautaomba, maono yako yamezimishwa, nyota yako imezimika. Binti mmoja nikiwa kwa Obedi Katunze kanaswa. Akasema nilinaswa na madhabahu. Huyu mimi ni mzimu wa Lwakatale. Kanisa la Mlima wa Moto. Anasema mimi ni mzimu wa Lwakatale, niko kwa huyu binti nimemnasa. Nimemnasa kwa sababu ya kusikiliza redio ya Lwakatale. Sikiliza, Biblia inasema kitabu cha Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo Mwamposa ameweka redio kila kona. Mliona kule nilifika hadi kwenye madhabahu, Mungu ananifunulia habari hizo, ananiambia nenda mpaka ukaje kwenye hiyo madhabahu ukaangalia kazi anazofanya na mafuta yale mliokuwa mnayatengeneza kichawi, ndio hayo umeona kwa mashehe wanayafanya. Watu leo Mwamposa anawapia watu wakanyage mafuta ya upako, maelfu ya watu wanajazana wa Kristo wakanyage mafuta ya upako, na wengine Waislamu na watu wengine wapagani wanaenda kukanyaga yale mafuta ya upako. Na mashehe leo tena wanawakanyagisha watu mafuta. Je, Mungu ni nani? Tunamfuata nani kizazi hiki? Mwana wa Mungu tumfuate nani? Oh, God bless you. Mungu akusaidie. Tazama kinachoendelea. Steven MajaliwaTV, wale ambao mmekuwa mkifuatilia shuhuda mbalimbali, mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia mikutano yetu ya Injili ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumekuwa Kenya, Uganda, mpakani mwa Uganda, lakini pia Burundi. Nimewahi kukaa Burundi siku 13 nikihubiri na kufundisha. Lakini pia Tanzania nimetembea mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia mafundisho haya. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment mafundisho haya ambayo yatakujenga na kukuimarisha kiroho na kimwili. Nimeona baada ya shuhuda niliyofichua siri za manabii wa uongo, tangu nimeelezea namna Mungu alivyonifundisha, alivyonielekeza tangu nilipookoka nikiwa katika imani ya Kiislamu. Hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajab Maulidi Majaliwa. Wale ambao wananifuatilia wanafahamu. Nilikuwa walionifuatilia katika channel mbalimbali. Ukienda Promova TV, Davista Mata Media, Aleshe TV ya Burundi na channel mbalimbali. Nimekuwa nikitoa shuhuda, mafundisho, neno la Mungu na huduma mbalimbali za maombezi na mambo mbalimbali. Nafikiri mnafuatilia channel ya Steven Majaliwa. Ukifuatilia huko chini utaona mikutano mbalimbali, shuhuda, maombezi ya watu mbalimbali, Mungu akitenda kazi, akitenda miujiza, watu wakifunguliwa, wakiponywa. Ni kwa neema tu ya Mungu ambayo ametupa. Hatujisifu kwamba tunafanya hayo kwa nguvu zetu, lakini nikaona kwa sababu Mungu alinipa wito baada ya kufunuliwa habari hizo mpaka nikafika kwa nabii huyo Boniface Mwamposa, ambayo nafikiri nabii mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Mungu akanipa assignment aliponifunulia, watu wamefuatilia vizuri, na kama hujafuatilia na kuomba samahani, na kuomba nenda kwenye channel. Ukienda Davista Media utakutana na channel hiyo, utakutana na shuhuda hizo sehemu 11. Lakini nenda Steven Majaliwa kwenye channel hii, nenda pale Steven MajaliwaTV, fuatilia, ingia tu pale, andika siri za manabii wa uongo na uchawi wanaofanya. Nisikilize vizuri, Siri za mafuta ya upako ya manabii wa uongo na uchawi wanaofanya. Utaona pale nimeweka picha za manabii hawa, lakini nilipewa assignment ya nabii huyu mmoja. Sasa ndio maana leo baada ya kutoa siri hizo, natamani sasa ufuatilie na usiangalie kipande kimoja, hutaelewa. Ukiangalia sehemu moja hutanielewa, mwana wa Mungu, huwezi kunielewa. Natamani ufuatilie sehemu zote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 11. Yale yote Mungu, hata mimi haikuwa kazi rahisi kufichua siri hizi. Nisikize vizuri. Nimekaa katika imani ya Kiislamu, familia ya kiganga na kichawi. Tumefanya mambo mengi. Mafuta hayo tumeyatengeneza, yalikuwa yanafanya miujiza ya ajabu na miujiza mingi ya vitu mbalimbali wanavyovitumia manabii wa uongo, vitambaa, stika, chumvi na vitu vingi vya kichawi ambao wanavifanya. Sasa naomba nisikilize. Natamani niende taratibu katika darasa hili. Nimekuletea darasa hili. Hii series nimekuletea. Kama ulivyoona hapo nyuma, nimekuonesha kidogo baadhi ya miujiza inayofanyika wanayofanya hata mashehe, ambao ndio ile tuko tunaifanya hata sisi. Nimekuonesha udanganyifu kidogo wanaofanya manabii wa kuzimu, kujiaminisha kwamba hii ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi, lakini kumbe ni uchawi unaofanyika. Sasa nimekuletea asili hizi, nitakufichulia vitu vingi sana, nitakuonesha utendaji kazi sasa unaofanya kazi, namna wanavyowanasa watu, wanavyowadanganya watu, namna watu wanavyowainganisha kuzimu, wanavyowapiga chapa za mnyama, alama 666. Nisikilize vizuri, naomba upate utulivu kabisa. Na ndio maana nilipofunuliwa haya nilinena kwa lugha karibia siku mbili mfululizo. Nilinena kwa lugha karibia siku mbili mfululizo. Mungu ananifichulia siri hizi. Mwana wa Mungu, naomba ufuatilie siri hizi kuanzia mwanzo wa siri hii, sehemu ya kwanza, usiachwe wala usipitwe eneo moja wala nyingine. Takufunulia miujiza inavyotendeka, mipango inayotengenezwa na kuzimu. Hii ni ajenda ya kuzimu. Nimesema mara kadhaa baadhi ya maeneo, yamkini hujapata neema ya kusikia, na nilikuwa sijapata neema nzuri ya kutulia na kukuletea series ya mafundisho haya. Watu wengi nimewaombea, hata baada ya shuhuda hizo watu wengi wamenipigia simu, wanasema nguvu ya Roho Mtakatifu ilipotea baada ya kunywa maji haya, baada ya kunywa mafuta haya, kiu ya maombi ilipotea, kiu ya neno la Mungu ilipotea. Nisikilize mwana wa Mungu, nisikilize mwana wa Mungu. Yamkini huwezi kunielewa kwa majira haya, lakini utanielewa taratibu, na kadri ninavyoendelea utanielewa. Nitakusomea andiko moja hapa, utaweza kunielewa vizuri. Nisikilize. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo. Leo naanza na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 16 na ile fungu la 13. Biblia inasema, nisikize vizuri, utanielewa. Ngoja niweke microphone, yamkini labda sauti haijakaa vizuri, utanielewa. Amen.